Sana hasa kwa TFF. TFF wamekuwa ni waoga sana katika kutoka na kuzungumza.
Na
TFF sijui uoga anautoaga wapi. Yaani sio, ngoja nizungumze kitu kimoja.
katika hili sasa la Yanga kutokupewa nani?
TFF mimi siongei sasa hivi. Kuanzia afisa habari wa TFF, niongee ukweli kwa sababu mimi ni black and white. Niongee ukweli. Kuchukiwa, kukasirikiwa wala sio shida. Ila ukimwambia mtu ukweli na kusaidia. TFF wamekuwa ni watu ambao wataki kuongea chochote cha ufafanuzi, hata mambo ambayo ni muhimu kwenye soka. Si umeelewa? Kuanzia kwa afisa habari wa TFF, ukija kwa katibu mkuu wa TFF ambaye Kidao sasa hivi Yanga anasema hawana, anataka ajiuzulu. Ni watu ambao hawataki kutoka na kueleza vitu vingi sana ambavyo wao wana haki ya kuvizungumza. Sijui wanaogopa kitu gani. Wakati mwingine anamwacha president azungumze, wakati swali la kiutendaji details anaweza kawa nazo nani?
Hadi anateleza sasa.
Katibu mkuu. Wakati mwingine unaweza kumpigia hata ndimbo. Bwana kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Ah bwana hatutaki kuongea na. Kwa hiyo unataka kitu kiishe hewani. Mimi ni mwandishi wa habari, ninavyokupigia nataka kupata ufafanuzi wa jambo fulani. Naongea haya sio mara moja na sio mara mbili. Unampigia mtu, yani akiona ni kitu kigumu cha kukijibu anakaa kimya. Alafu baadaye anakuja kulaumu nyie mnapeleka story gani? Bodi ya ligi, nampongeza Karimu Boimanda, nampongeza CEO.
Hamjatushirikisha.
CEO chochote ambacho kinahusiana na ufafanuzi wa jambo fulani, hakai akajificha. Umeelewa? Lakini unapokuja kwa upande wa TFF kuna shida kubwa sana. Sasa mimi najiuliza hili swala la CRDB, la pesa ambayo Yanga wanasema hawajapewa, watatoka kutoa ufafanuzi au watasema tuliache kama ilivyo? Hayo ndio matatizo. Umeelewa? Yaani matatizo ya TFF tuyazungumze wazi. Yaani sisi kama wanahabari pia hayana afya kwetu. Kwa sababu unapompigia simu afisa habari, kama hana hiyo taarifa aseme sina taarifa. Lakini mwingine hiyo achana nayo. Au apokei simu. Unajua unapokubali kwamba unaitumikia mpira wa miguu, unaitumikia jamii ya Watanzania wengi sana. Si unaelewa? Kazi kubwa ambao wanazifanya zingine tutawapongeza, lakini kwenye swala la kupokea simu na kujibu hoja ngumu ambazo zinahitaji majibu hawezi kujibu, unaonekana anatengeneza hasira, chuki na watu, kitu ambacho mimi sifurahishi nacho. Kwa hiyo black na white kwa TFF ni moja. Wilfred Kidao mpaka sasa hivi kama ulisikia sehemu kaongea, yule ni katibu mkuu wa TFF, yeye ni mtendaji mkuu ambaye anatakiwa tujibie masuala ambayo yanahusiana na waamuzi. Kama kuna shida anatakiwa tujibie, anatakiwa tujibie masuala ya mipango, anatakiwa tujibie maswali ambayo sisi tunataka tuangalie mipango ya TFF na maendeleo yake. TFF sio mtu mmoja. Hata mimi president hata mimi naweza kuwa president au nikawa katibu. Hata mimi naweza nikawa afisa habari, hata mimi sehemu yoyote, kwa sababu ile haijatengeneza kwamba lazima uwe mtu fulani, madam uwe Mtanzania na una uwezo wa kusaidia kitu kwenye mpira. Sasa inawaje watu wanataka kupata taarifa, huwezi kutoka na kuzizungumza. Sasa linakuja kutokea swala la kwa maana ya Yanga wanakuja kuzungumzia hawajapewa pesa ya CRDB Bank Sport Federation. Umeelewa? Hii sasa kwanza ni kitu ambacho itakiwa kitolewe ufafanuzi mapema kabisa. Yaani mimi ninachosubiria sasa hivi ni ufafanuzi kutoka TFF, wazungumze kwa nini Yanga hawajapewa pesa ya ubingwa wa CRDB Sport Federation. Ni aibu kubwa sana.
Kuna wengine Lugano wanasema kwamba haya masuala ya kutokulipana kwenye mataji ni mambo ya kawaida, huwa yanatokea, hulipwi msimu huu, labda msimu ujao kaja kulipwa pesa yako ya msimu uliopita, huwa ni kawaida. Labda kwa sababu Young Africans walivyoona wamechukizwa na bodi ya ligi na TFF ndio wameamua sasa kumwaga mchele hadharani.
Unajua ukiniambia kwamba sio kawaida kufanya hivyo. Tunapoona bango linaonekana pale la hundi, sawa, bango la hundi linaonekana pale kwamba milioni kadhaa, milioni 100, milioni 200 anaenda kuchukua mtu fulani. Maana yake ni kwamba muda mfupi kutoka muda huo pesa inaingia kwenye akaunti ya huyo mtu. Kwa hata mimi nikionekana kwangu nimeshika hundi ile, sawa, maana yake hata kama ulikuwa unanidai itabidi ujue kwamba muda wote Lugano ana mzigo. Ndio ulikae mwaka mzima. Yaani unajua hiki ambacho Yanga amekizungumza Ni kitu ambacho kinaenda kufikirisha watu, hata kama wana hoja kwa maana ya TFF watupe hoja za msingi, watoke wazungumze kwamba sisi kama TFF tulipokea pesa au hatukupokea pesa. Sisi kama TFF utaratibu ni huu. Sisi kama TFF tulikuwa tunadai Yanga, lakini kudaiana kwa Yanga inapokuja swala la pesa, simpe mwenyewe alafu mdai kwa njia nyingine, huo ni ubingwa, si ndio?
Ndio.
Huo ni ubingwa. Na ndio maana kama kungekuwa na hoja ambayo Yanga wanadaiwa na TFF, si ndio? Wasingetoka hadharani kwamba tunadaiwa. Wao wanasema tupeni pesa ya nini?
Ya ubingwa wetu wa CRDB.
Maana yake Yanga wametuletea mgogoro mwingine ndani ya mgogoro mwingine. Si unanielewa?
Hatuchezi part 2 na wakasema hawachezi
Hatuchezi ya kwanza ilikuwa ni dabi. Hatuchezi ya pili imekuwa ni CRDB Federation Sports Federation, CRDB Sport Federation ambayo wanasema hawaendi kucheza tena.
CRDB. Kama wasipolipwa pesa zao
Huo mgogoro wa pili huo. Huo mgogoro wa pili huo. Na watu tegemea kwamba hiyo hatuchezi ya ligi, hizo mechi zingine hawatacheza, hata ligi ijayo sio watasema hawatacheza, lakini CRDB watacheza. Sasa mpaka CRDB wametangaza hawatacheza, mzigo lazima utoke.
hawachezi. Na hii ni kwamba Lugano watu wameamua kukasirikia mashindano sasa ya football kwa upande wa Young Africans mpaka watimiziwe mahitaji yao ambao wanayahitaji hivi sasa.
Sasa angalia mahitaji ambayo wanataka.
Ili wacheze CRDB
Wanataka mambo manne. Kwenye ligi wanataka mambo haya.
manne.
Wanataka CEO ajiuzuru, wanataka kamati ya bodi ya ligi ijiuzuru,
Bodi ya ligi iwe huru.
wanataka katibu mkuu wa TFF ajiuzuru ambaye ni Kidau, na wanataka bodi iwe huru.
Kidao.
Ili bodi iwe huru haiwezi kufanyika kwa siku moja. Itabidi mchakato pia masuala ya sheria yabadilike na vitu kama hivyo, kwa sababu sheria ya TFF itabidi zibadilike na mfumo ubadilike. Si umeelewa? Mchakato ufanyike. Lakini kuna mambo ya msingi ambayo yafanyike. Sasa wametuongezea swala lingine la tano ambao wenyewe hawajaweka katika yale manne. Ili swala linajitegemea.
Ni lipi hilo?
Si swala la finali.
Kupewa pesa yao.
Ni swala lingine lile nalo. Ni swala lingine. Kama hajatoa pesa mechi hawaingizi uwanjani. Kwa nini Yanga anafikia ile hatua? Wanasema wameiandikia TFF muda mrefu hawapati majibu na hawapati pesa yao. Inatupa sura gani? Unajua kuna watu ambao kawaida huwa wanachukuliaga vitu simple sana. Si umeelewa? Hawa dhamini, sidhani kama CRDB watakuwa na furaha kusikia taarifa kama hii. Kwanza mpaka dakika hii unaweza ukajiuliza maswali machache. Je, ni CRDB Sport Federation hawajatoa pesa? Au walitoa pesa imeenda TFF wameikalia kimya? Je, TFF kama ameikalia hiyo pesa, kwa nini wanakaa na pesa ambayo sio ya kwao? Kama Yanga kufika kudai hiyo pesa, maana yake Yanga wamechoka. Wanasema walikuwa wanaandika barua bwana mwaka mzima mpaka unaelekea fainali. Hapana.
Fainali ya pili.
Hapana. Hii tutakuja kuchukiwa kwa sababu ya kukosoa, tutakuja kuchukiwa kwa sababu ya kusema ukweli. Kiukweli inatufanya sasa tuanze kujiuliza kwenye TFF kuna shida gani? Mimi shida yangu kubwa, TFF wamefanya vitu vikubwa sana. Yaani timu za taifa zinafanya vizuri, lakini mbona kuna maswali ambayo tukitaka kuwauliza ya msingi, mengine ya maendeleo ya soka, tunataka sisi kama waandishi habari tuyafahamu, mnayaficha au mnayaficha?
Hamjibu
Ndo kama hivi ambavyo hata kwa upande wa Yanga mnayaficha.
kwamba hata Yanga wameshindwa kuwajibu barua zao, tunataka pesa yetu every day.
Yani nimefika sehemu kwanza nimechoka. Yani nimechoka. Yani alivyosema tu Ali Kamwe kwanza nikasema hii tena.
Kumbe kuna hili tena lingine.
Yani mwaka mzima tena. Sasa maswali yangu ndo naomba sasa TFF wao watoke waje kuyajibu kwa ufasaha kabisa kwamba hili tatizo ambalo linafanyika ni kosa la CRDB Sport Federation hawajatoa, kwa maana benki ya CRDB hawajatoa pesa. Je, wao wenyewe ndo walikalia, ni kwa sababu gani? Inawezekana kuna ufafanuzi mzuri sana kutoka TFF.
Wakatupa.
Ehe, lakini sio watu wa kutoka na kutoa mazungumzo. Wanaogopa nini?
Tusubirie hili sasa.
Kama Yanga wamekosea sehemu, kama Yanga kuna kitu wanakificha, kama Yanga wanatafuta kichaka cha kuwalaumu, yani kuwadhalilisha TFF, TFF watoke wazungumze kiukweli. Inawezekana Yanga wanadaiwa huko TFF. Inawezekana Yanga kuna madeni ambayo yailazimishwa yapitie TFF walipwe. Inawezekana labda wachezaji, umeelewa?
Of course, yes.
Inawezekana ni wachezaji wale ambao walikuwa wanawadai wakaenda, inatakiwa wakalipie.
TFF wakamaliza, wao watakata hela zao.
Pengine kuna mikataba fulani Ambayo FIFA wenyewe labda wanaidai Yanga kwa staili tofauti, itabidi akate kupitia TFF na TFF wamechukua hela yao. Sasa nini watakao kufanya?
Watujibu
Watoke. Yaani watoke watoe ufafanuzi na kila mmoja aelewe kwamba kumbe issue hii iko namna hii. Inawezekana tukasikia upande huu mmoja wa Ally Kamwe.
mmoja.
Sasa TFF nao watoke wazungumze. Sio, mnaelewa?
Nakuelewa Lugano.
Watoke.
Wazungumze.
Lakini pia bodi ya ligi watuambie kuhusiana na nini?
Na huyo kigogo ni nani?
Huyo kigogo ambaye ndio yani amekuwa kansa wa haya maswala. Watatuharibia mpira hawa. Lazima hata mfano, hata watu wajue tu kwamba ni huyu, ili mtu mwingine siku nyingine aone aibu kwamba sije nikafanya hivi baadaye nikaumbuliwa.
Nikaumana tena.
Maana yake inachofuata sasa hivi jina likitajwa, maana yake huyu mtu ataumbuliwa. Ye mwenyewe huko hatakuwa na amani kwa kumbe hiki nilikifanya jamii nzima imejua. Kuna mtu mwingine tutakuwa tumemzuia kuja kufanya vitu vya hovyo kwenye mpira wetu.
Shukrani sana Lugano.
Asante.